Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Huyu suala la kwanza ameuliza nini maana ya sufi? Sufi hapa hichi ni kilima kimewekwa kilokusudiwa maana. Kuna vilima vimewekwa havikuwekwa ila kwa kukusudia, wale waloweka wamekusudia maana maalumu. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wakiitwa ashabu sufa. Sufi ni mtu ambaye kwamba taswafa fasufi, alijisafisha akasafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani alijisafisha na kila sifa mbaya. Na sufi ilikuja kutokamana na ilmu ya at-tasawuf au wengine waita ilmu al-akhlaq, elimu ya tabia. Na hii imetokamana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zile arkanu din, nguzo za dini ni tatu: al-Islamu wal-iman wal-ihsan. Katika arkanul ihsan, hapo ndipo palipotoka ilmu al-akhlaq au ilmu tasawuf, nayo ni an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuhisi kwamba yeye akuona? Kwa kuwa ibada ina sharti, kwa kuwa ibada ina malengo, kwa kuwa ibada ina viegezo. Vile viegezo ndio vimetokamana katika ilmu tasawuf, ilmu al-akhlaq. Ilmu al-akhlaq au ilmu tasawuf imegawanyika sehemu mbili: at-tahalli wat-takhalli, kujipamba na tabia njema, wat-takhalli, na kujiepusha na tabia mbaya. Lazima ukusanye vitu viwili. Mwanzo ujipambe na tabia, kila tabia njema ujipambe nayo ambayo yanaitwa makarimul akhlaq. Kisha ujipambe kisha ujiepushe na masawil akhlaq, tabia mbaya. Inshallah mwakani Mungu akituweka hai na uzima, kila siku tutaweka dakika 5 za kuelezea tabia njema, siku moja tabia njema, alafu tuielezee tabia mbaya ya kinyume chake, tabia hii kinyume chake ni nini, ili tuzijue tabia gani zatakiwa Muislamu awe nazo na tabia gani Muislamu asiwe nazo. Kwa hiyo sufi ni mtu ambaye kwamba yeye ajitahidi awe ni amejitakasa ili atakaswe na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ash-Shams alituambia washamsi waduhaha, mpaka kisha akatwambia, akaielezea wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kisha akatwambia katika mtu gani ambao kwamba atakuwa amefaulu katika maisha yake, akatwambia kad aflaha man zakkaha, amefaulu yule atakayekuitakasa, kuisafisha hiyo nafsi. Nafsi ataka kusafishwa na nini? Leo katika elimu ya kisasa, elimu ya tiba, waambiwa wataka mtu afanye check up, kuangalia je, moyo wake umefanya mafuta, je, moyo wake una kolosta, je, moyo wako sijui una nini una nini. Sasa na kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uishi hali ya kuwa moyo wako umekuwa tahara. Tahara hitajikao, sio ugonjwa wa tundu wala sio ugonjwa wa khafakan, kugonga sana au heartbeat yako iko juu au iko chini. La, ni moyo wako uende kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu hikayatan an Nabiyallahi Ibrahim alayhi wa ala nabina afdalus salati wassalam, wala tukhzulni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun, usinipe khizaya, kuaibika, kudhalilika, kunyongeka, kuteseka, si kwamba watu watadhalilika. Akaeleza kisha kipi ambacho kwamba kitakuepusha na hizi hizaya na huu udhalilifu na huu unyonge ambao kwamba unyonge hunu si sifa nzuri siku ya Kiyama. Hakuna unyonge mzuri kama kuwa mnyonge mbele ya Mola wako.
Usijione kwamba wewe ni chochote, kwamba wewe hustahiki chochote ila watarajia rehema zake, na hufai kujipraudi na jambo lolote ila utakapokupata radhi zake. Akaelezea yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba hapa duniani mtu hujipraudi na mambo mawili. Anayejipraudi siku zote hapa duniani anajipraudi mambo mawili, ima ana pesa au ana familia. Sasa siku hiyo pesa wala familia hazitofaa, kitakachokufaa ni kitu kimoja tu. Na hapa ndio hakuzungumza swala, hakuzungumza swaumu, zote ni muhimu, lakini hizi swala, swaumu, zaka, hija zatakiwa uwe umezifanya. Illa man atallaha biqalbin salim, atakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atamjia Mwenyezi Mungu na moyo wake hauna chuki, moyo wake hauna hasadi, moyo wake hauna kinyongo, moyo wake hauna tashwishi yoyote juu ya Muislamu, moyo wake haupendi dunia, moyo wake haupendi maasiya, moyo wake wachukia mabaya, moyo wake wadharau mabaya, moyo wake wachukia dunia, moyo wake waitaka akhira, moyo wake waipenda akhira. Sasa huyu ndiye sufi. Kuna sufi na mutasawif. Kuna mwenye kujifanyisha kuwa ni sufi. Huwezi wewe kuwa ni sufi na una mtu umeteta na yeye, haiwekubaliki. Katika sharti za mtu mpaka kuwa sufi ni ile aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, an ta'fua amman dhalamak wa an tuhsina ila man asaa ilayka, anayekufanyia mabaya wewe umfanyie mazuri. Kadhalika anayekudhulumu wewe umsamehe. Wa an tu'tiya man haramak, na umpe yule ambaye kwamba yeye hakukupa, yule ambaye kwamba yeye hakukujali, yule ambaye kwamba yeye hakukutambua. Sufi hawi ni ule mtu hanijui na mimi simjui, hanitambui na mimi simtambui, hanitaki na mimi simtaki, hanipendi na mimi simpendi. Kwa sababu wewe humtaki kwa ajili ni yeye, wamtaka kwa ajili ya Mungu. Humpendi kwa ajili ni yeye, wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea imani akatwambia imani kukamilika ni man ahabba lillahi wa a'ta lillahi wa manaa lillahi. Man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al-iman. Yani ukifanyacho chochote wakifanya, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo sufi apendapo apenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akataapo akataa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, achukiapo achukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, afurahikapo afurahika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hutoi ila akipendacho Mwenyezi Mungu, na hupeani ila apapendapo Mwenyezi Mungu, na hukatai ila anapotaka Mwenyezi Mungu ukatae, na hufurahii ila limfurahishalo Mwenyezi Mungu, na hulikasiriki ila limkasirishao Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye sufi. Na ukisoma akhbaru tasawuf, wale waja wema, utawakuta ni waja ambao kwamba walikimwombea mazuri anayewaudhi, walikiwaombea msamaha waliowakosea, sio yule anayemwapiza alomkosea. La, yule alokukosea wewe muombea, muombea ya Rabbi, kama yeye furaha yake ni kunikosea mimi, na kuomba ya Rabbi mpe furaha kesho siku ya Kiyama. Wakaulizwa kwa nini yeye yuko kwenye makosa na wewe umwambia Mungu ampe furaha siku ya Kiyama? Akasema Mungu hatomwandikia furaha siku ya Kiyama ila atamwandikia kutubia hapa leo duniani. Kwa hiyo sufi ni mtu ambaye kwamba taswafa fasufi, alijisafisha akasafishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Na ningependa hapa kushiria kitu kimoja. Haya majina sufi, salafi, sijui nani, sijui nani, haya ni nisba. Kama hapa usikia sufi, yani amenasibishwa na watu ambao kwamba wao ni mutasawifina. Na hakuna watu walokamilika ila mitume, lakini haifai kosa la mmoja kuwapa makosa watu wote. Kosa la mmoja lastahiki kupewa ule mmoja, au kusema baadhi. Angalia, hakuna watu wabaya katika tarehe ya kuanzia kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Banu Israil.
Lakini hata Mwenyezi Mungu akiwataja hataji kwamba ni wote, asema wa minhum man intamanhu biqintarin yuaddi ilaika. Kuna baadhi ya Mayahudi, umeona, baadhi amewasifu na baadhi hakueneza. Lakini leo makosa mtu atakuja aseme masalafi wote, mawahabi wote, sijui masufi wote, masuni wote, mashia wote, ni makosa. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata wasomwamini amewatofautisha, hata Mayahudi wanaompinga ametofautisha, hakusema ni wote. Kef mimi na wewe. Hili ni kosa ambalo kwamba latokea sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Suala la pili asema, je, kusikiliza taarabu Ramadhani yafaa? Chochote kinachofaa kusikilizwa isokuwa Ramadhani ndani ya Ramadhani chafaa tu. Kuna ni bora ndani ya Ramadhani. Mathalan, ala sabili almithali, mimi napenda kusikiliza kasida zinao tupa mawaidha mazuri, zinaotufahamisha ukweli wa dunia, ubaya wa dunia, umuhimu wa baba, umuhimu wa mama. Ni kitu kizuri sana hichi. Lakini Ramadhani kila tukijalia ni Qur'ani, tasbihi, tahlili, istighfari, swala za Mtume swalla sallam ni bora zaidi. Wajua kuna kitu kizuri, kuna kitu bora na bora zaidi. Kwa hiyo tuangalie bora zaidi. Qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu asema waambie waja wangu wazungumze neno bora zaidi. Sio bora tu, kuna bora na bora zaidi. Kwa hiyo chochote kinachofaa nje ya Ramadhani chafaa ndani ya Ramadhani. Chochote kisofaa nje ya Ramadhani, bila shaka tarabu hakuna maneno mazuri, tarabu hakuna maneno mema, tarabu hakuna maneno ya kumridhisha Mungu na Mtume swalla sallam, na baadhi kuna na midundo na ala zatumika zingine ambazo kwamba ni haramu. Kila tukiziepuka ni faida kwetu sisi, ni uzuri kwetu sisi, ni umuhimu kwetu sisi. Swala la tatu ameuliza, yafaa kuoga janaba baharini? Hata birikani yafaa. Bahari, oga hedhi, oga janaba itakutahirisha. Tiania tu wewe ile ukichupa pup, umetiania khalas tayari. Ile ukiingia tu au umekaa, kuna watu wengine mpaka washike pua azame tu na watu rafel janaba, yani kwa moyoni khalas janaba limeshaondoka. Naam, kuna masala. Swala la kwanza auliza hukumu ya kuswali kwenye kiti ambacho kwamba kina kama mkeka, kile kiti kime na extension, kimeunganishwa, kimekuja kama mkeka sehemu kama hii. Je, yafaa kusujudia pale? Tulielezea hili swala na ni ile hatuna uwezo tungeweka ile picha iliyokuwa imewekwa. Yani kile kiti katika huu mkono wake mbele kumetiwa extension, kuna kama sehemu ya kusujudia kimewekwa na mswala ile uweza kuinama namna hii. Naam, yafaa, haina neno. Badala kuwa wapeleka tu hivi, kuna na kitu utasujudia. Kama anayeswali chini atasujudu, atapeleka kichwa paka pale na sehemu anaoweza asujudie, mbora. Mungu ajaze khairi waliotengeza viti hivi. Swala jingine ameuliza kugusa tupu ya baina mume na mke, kuchezea tupu ya mwenzake ya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika starehe hakutwambia tustarehe vipi au kipi chafaa na kipi na kipi na kipi. Wajua siku zote wakati nikiwa vitu ni vingi vinaofaa, siku zote mtu huangalia kingi ni kipi na kidogo ni kipi, akataja kile kidogo. Huwezi kuingia kwenye duka ukamwambia dawa hii dawa hii dawa hii dawa hii, yani kuna dawa 102, dawa 100 afaa kutumia, dawa 2 hasifai kutumia, utakwenda tu hii na hii usitumie basi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua kwamba mambo yanayofaa katika starehe baina mume na mke ni mengi sana, aanze taja hili lafaa, hili lafaa, hili lafaa, hili lafaa, itakuwa kazi. Ambalo halifai ni moja tu, nisikilizeni vizuri. Starehe baina ya mume na mke ambao haifai ni kitu kimoja tu, nao ni tupu ya nyuma. Akasema atuhunna muqbilatin wa mudbiratin, maanake fanyeni kwa staili mutakayo, fanyeni kwa design mutakao, fanyeni kwa mpangilio mutakao, lakini wattaqi dubura, tupu ya nyuma usikurubie. Ile tupu yenyewe basi haifai kuikurubia kwa ndia yoyote, haifai kuikurubia, kuigusa, kuijaza wewe sasa, kunuka, kufanya chochote hairuhusiwi.
ile tupu ya nyuma. Basi hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Sawa ni ya mume, sawa ni ya mke, ni sawa sawa. Tupu ya nyuma uharamu wake ni tupu ya nyuma. Swala jingine asema ameenda na mwanamke ameenda kufanya umra, akaenda Masjidi Aisha akaharimia ihrimia au amehirimia kuanzia Madina, ndiani akapata hedhi, atafanya nini? Hatotahallal mpaka atahirike, aoge, atakwenda tena kuhirimia, amalize umra yake. Amekwenda kufanya umra, ameingia, ametufu tawafu ya kwanza, tawafu ya pili, tawafu ya tatu, hedhi hiyo imemjia, atabaki vile vile na nguo zake za ihramu mpaka atahirike. Hawezi kutahallal mpaka atahirike, aoge, manake hatotumia mafuta. Yale mambo yalokatazwa kwa mwanamke akihirimia yote atakuwa ni marufuku kwake mpaka atahirike, ndio aendelee, ende akafanye tena ile umra, khalas. Swala la tatu asema mume na mke wamekosana, wako chumbani. Mume na mke wamekosana, wako chumbani. Mume akamwandikia mkewe talaka, hakuitamka, ameiandika, hakuna mashahidi. Je, imepita? Nataka munisikilize kwa makini. Talaka yoyote, hata ukaandika mbele za watu milioni, umekusanya watu milioni ukaandika kwenye ubao, nimemuata mke wangu talaka moja, umeandika kwenye ubao, bado hatutoi hukumu ile talaka. Tutakuuliza nia yako hii kuandika nini? Kwa nini tukuulize nia? Kwa sababu mwanamke haolewi kwa maandishi, huolewa kwa matamshi, na mwanamke haatwi kwa maandishi, huatwa kwa matamshi. Talaka yoyote jamanini, inaokuja si kwa njia ya kutamka. Tuulize, amekutumia SMS, muulize. Voice, khalas, ndio hayo matamshi. Ametuma voice ni matamshi, lakini ametuma SMS, tumuulize lengo na madhumuni wa hii SMS ni nini? Kwani wewe hukufahamu? Umekusudia haya maandishi yaliyomo? Mtu amekutumia ujumbe, bwana, kesho nakualika futari, muulize, bwana, nimeona message, pengine ametuma makosa, pengine ni mtoto tu ameandika. Muulize, bwana, hapa mmealikwa futari, ni wewe umetuma hii message? Hapa nimeona message umeandika talaka. La kwanza tufahamu hilo. Talaka yoyote ya kuandikwa hatuwezi kuihukumu mpaka tumuulize yule alioiandika lengo na makusudiwa. Akisema nimeyakusudia hayo hayo niloyaandika, hapo imepita kwa kule kusema ameyakusudia. La kwanza hili tulielewe. La pili, ndoa haifungiki mpaka na mashahidi wawili. Bila mashahidi ndoa haiwi. Lakini talaka haisharutizi shahidi. Mtu aweza kumwata mke wake akiwa peke yake. Mathalan, umekaa choni peke yako, huyu mwanamke naye amenikoma hapa, huyu mwanamke amenikera, basi bwana, mimi bwana, afadhali mimi na yeye tufanye nini? Tuachane. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na yeye mimi nishamuacha. Wewe peke yako, ashaachika ule mwanamke. Ni wewe sasa utafute njia ya kufanya nini? Ya kumjulisha kwamba wewe umemuacha ule mwanamke. Lakini haimaanishi hakuna shahidi. La, kutokuwa na shahidi haimaanishi ile ndoa haipiti. Kutokuwa na shahidi haimaanishi ile talaka haikupita. Kwa nini nikasema hivi? Kwa nini talaka haihitaji shahidi? Kwa sababu ndoa imewekwa mashahidi. Lao si mashahidi, kila mtu angedai huyu ni mke wangu niliwahi kumuoa, tutakuuliza mashahidi wako wapi? Lakini huyu mke asema hajaniacha, mume asema nimemwacha, tutauliza kwani talaka ni haki ya nani? Maadamu ana haqul insha, haki ya kuianza, basi ana haki ya kueleza kwamba niliwahi kumwacha. Na napenda wanawake wajue kitu kimoja. Saa ingine mwanamume huwa amekuacha lakini hajakujulisha. Yeye hajanijulisha, yuakaa na mimi kama mkewe. Amekubali kuwa alikuacha, hajakubali, amekubali. Lini? Kuanzia Januari. Basi huna eda wewe, zengea mume tu sasa. Kule kutokujulisha nkosa lake, lakini zengea mume tu, vita hivyo mvani haiwezekani. Kwa hiyo talaka si lazima, ni sunna kuwe na mashahidi. Kama kumregelea ni sunna kuwe na mashahidi, lakini talaka ni lazima, talaka ni lazima itamkwe. Ikiandikwa tutaiulizia ili tuipatie mwelekeo uliokuwa sahihi. Naam.
Swala jingine hapa ameuliza, asema mimi nilisema kwamba madhehebu yote ni sawa sawa. Nafikiri siwezi kusema madhehebu yote, nasema kila anayekubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyu hatufai kusema si Muislamu. Anapofanya tendo la kumtoa katika Uislamu, hatumwambii wewe si Muislamu, tutamwambia wewe umetoka katika Uislamu. Ifahamike vizuri, yoyote anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyu hatufai kumwambia wewe si Muislamu. Sisi tutamwambia ni Muislamu. Akifanya tendo la kumtoa katika Uislamu, kwa mfano akasema swala si lazima, swala si faradhi, swala si wajibu, swala si muhimu katika Uislamu, tutamwambia huku kuikataa swala ndio imekufanya wewe ikakutoa kwenye nini? Kwenye dini. Lakini haimaanishi kuwa wewe ulikuwa si Muislamu. Akimtukana Mtume swalla sallam au akatukana malaika au akamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hichi kitendo ndio kimemtoa. Na katika kitendo ambacho kwamba cha watoa watu sana katika Uislamu na wasijue ni kufanya dhihaka katika dini. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi qul abillahi wa ayatihi tastahzi'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza, asema waulize aya za Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe na aya zake mwazifanyia dhihaka? Haifai kufanyia dhihaka, kumfanyia dhihaka Mwenyezi Mungu wala kufanyia dhihaka semaje ile aya, waqad nazzala alaykum fil kitabi, Mwenyezi Mungu asema mumeteremshiwa nyinyi katika Qur'ani, an idha sami'tum ayati, mukisikia aya zangu. Aya za Mwenyezi Mungu ni kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekielezea ni muhimu. Saumu yafanyiwa dhihaka, swala yafanyiwa dhihaka. Leo utaona watu wanajirekodi kwenye TikTok, yani anafanya mzaha na swala, yani waswaliki dhihaka dhihaka. Yukfaru biha, hukufurishwa, kwa maana hutukanwa, hukejelewa, hukejeliwa. Wa yustahzau biha, hufanyiwa ushere, shere. Qur'ani gani? Au mtu husoma Qur'ani kama kufanya dhihaka na ile Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema fala taqudu ma'ahum, musikae karibu na wao, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika maelezo mengine. Kwa hiyo kitu kama hichi hatufai kushare, hatufai kusambaza. Kwa hiyo Shia anapotukana Qur'ani, kutukana Mtume, Sunni anapotukana Qur'ani, anapotukana Mtume swalla sallam, kile kitendo ndo kinamtoa. Lakini hatuwezi kumwambia Shia moja kwa moja wewe si Muislamu, ila mathalan akisema Sayyidina Abubakar si sahaba, ameipinga aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemtukana Abubakar, huyo aitwa fasik. Amemtukana Sayyidina Umar, aitwa fasik. Yoyote atakayekutukana sahaba ameitwa fasik. Lakini cha msingi wewe, hata Abu Jahali hukuambiwa mtukane. Kwa nini ndio kuwatukane maswahaba? Wamekufanya nini? Wamemkosea Mtume, wamemkosea Sayyidina Ali, mwate mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametueleza katika Qur'ani, tilka ummatun, hao ni watu, laha ma kasabat, wana yao walioyafanya, wala kum ma kasabtum, na nyinyi na yenu, wala tusaluna, hamtakwenda kuulizwa amma kanu yafalun, walioyafanya hutoulizwa wewe Abubakar amefanya nini, wala Umar amefanya nini, wala Ali amefanya nini. Watakiani wewe? Wewe si ujijue wewe wafanya kitu gani, basi kikutoshe. Suala jingine hapa ameuliza kuwaingiza wasokuwa Waislamu msikitini na kuswali, si hawa wana najisi? Nimekuelezea mimi nikakupa na dalili kwamba ingia katika sera, angalia, nafikiri ni mwaka wa 10 au mwaka wa 10 au wa 11, amul wufud delegation, mwaka wa delegation kuja kumtembelea Mtume swalla sallam. Ulikuja wafdi na jiran, si Waislamu, kwa ndani ya msikiti wa Mtume, wakaomba kufanya ibada na Mtume akawaruhusu kufanya ibada. La kwanza. Pili, Sijui tatizo ni kufanya ibada au ni kuingia msikitini. Lazima tutofautishe mambo mawili. Je, asokuwa kafiri, asokuwa Muislamu afaa kuingia msikitini? Hii bila shaka afaa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika Thumama, alishikwa Thumama bin Uthala al-Hanafi kutoka sehemu za Najdi. Maswahaba walikuwa kwenye sungusungu, ulinzi wa usiku, wakamshika wakamleta msikitini, akafungwa siku 3 ndani ya msikiti. Tena akaamrisha Sayyidina Umar amletee chakula. Siku 3 yuko msikitini. Thumama hajasilimu, Thumama si Muislamu. Tena hizo siku 3 kila siku Mtume umuuliza sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Athumama, Thumama, atashhadu al, amwambia sikiliza, in taqtul taqtul dha damin, ukiniua umemuua mtu ambaye ameua Waislamu wengi. Wa in tamnun tamnun ala shakirin, ukinisamehe utamsamehe mtu, au ukinifanyia wema utamfanyia wema anayejua kulipa wema. Na Mtume hakusema huyu kadhaa huyu kadhaa mfungeni nje, huyu hata si Muislamu. La, alimwacha akaangalia watu wanavyofanya ibada. Siku ya 3 alipomwacha akatoka Thumama akarudi mwenyewe akasilimu. Sasa je, Mtume alipomshika alikuwa hajatumilizwa utume Madina? Haya nikuelezea Madina. Kwa hiyo na mimi jana nilielezea, niliuliza swala moja, hii misikiti yetu hujengwa na Waislamu? Kwa nini msikiti kabla haujajengwa Muislamu afaa kuingia? Wajua ardhi ukisha kusema hii ni msikiti, ile wakfu ya msikiti mara nyingi haiwekwi baada ya kujengwa. Ni mtu usema hapa nataka ujengwe msikiti. Ukisha ardhi ukisha kusema hii ni msikiti, ukijengwa usijengwe, hukumu yake ni msikiti. Ardhi ina miti miti, lakini mwenyewe amesema hapa hii ardhi nishaitoa ni ya msikiti, haifai ardhi ile mtu kuingia haja. Akikati itikafu atapata, hata chini ya miti atapata. Kwa hiyo tuelewe, msikiti uliokatazwa ni Masjid al-Haram, innamal mushrikuna najisun fala yaqrubanna Masjid al-Haram ba'da amihim hadha. Na hapa wanazuoni wengi wasema ni itikadi ya najisi, kwa sababu Khalid bin Walid na masahaba wengine walikuja kusilimu ndani ya msikiti. Mtume hakuambia subirini nje, nyinyi ni najisi, kwa sababu wengine wasema ni najisi ya itikadi, kwa sababu itikadi yao ni najisi, ndo wakawa hawafai kuingia na itikadi ile yao. Lakini kama yeye haina tatizo, haina tatizo. Sasa mtu amelala msikitini akaota akakojoa, tumwambie aruke? Si lazima atatoka, atakuwa huko ndani ya msikiti. Kwa hiyo tuelewe, wasokuwa Waislamu hawakatazwi madamu ataingia kwa heshima. Lakini kuswali, huwezi kumkataza mtu kuswali, kwani kila Muislamu aswalio yuwaswali kwa namna itakiwavyo? Au ni wangapi sisi twamsujudia Mungu kwa mwili yetu, lakini twasujudia senti kwa nyoyo zetu? Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, fa idha faraghta na wasjud waqtarib, ukisujudu kurubia. Je, ni kila alosujudu amemkurubia Mwenyezi Mungu? Ni wangapi ndani ya sijida wakumbuka madeni, wakumbuka kazi, wakumbuka biashara, wakumbuka hili, wakumbuka lile? Na Mwenyezi Mungu akwambia wasjudu waqtarib, ukisujudu mkurubie Mwenyezi Mungu. Asujudu hadha aina al-iqtirab, sujda hii twaiona, lakini kule kukurubia, na yule ambaye kwamba atakuwa akisujudu kuwa karibu na Mola wake. Wajua kuna sijida ya mwili, kuna na sijida ya moyo. Moyo ukisujudu hauinuki tena, ndipo pale huwi na kibri, hujibagui, hujioni, hudharau, kwa sababu moyo wako siku zote umeinama, umemsujudia Mola wako. Lakini wengi wasujudu viungo. Mwenyezi Mungu atuondeshe ladha ya sijida, na ndio Mtume swalla sallam akasema, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na ndio alipomwambia yule sahaba, fa'inni ala kathrati sujud, nisaidie kusujudu moyo. Moyo ukisha kusujudu khalas, wewe utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawakatazwi mtu ataka kuingia kuswali na sisi, yallah bismillah, hasa kwa baraka ya wale wanaoswali. Hujui Mwenyezi Mungu aweza kummiminia rahma, Mwenyezi Mungu aweza kummiminia sikitiko, ikawa ndio sababu na yeye akaingia pamoja na wenye kusujudu. Naam, tisona mtu ana gereji yake au ana duka, ana workshop, au ana kampuni, yeye ni Muislamu lakini wafanyikazi wake si Waislamu. Siku ya Juma yeye huenda kuswali, lakini wale huendelea na kazi kama kawaida. Wakati wa swala yeye huenda kuswali, lakini wale huendelea na kazi kama kawaida. Nini hukumu yake? Hukumu yake haina tatizo, kwa sababu wale swala haiwalazimu, wale hawana swala. Sisi tumeambiwa idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a. Wewe ambaye kwamba una swala ukisikia adhani funga, lakini maadamu utawatia watu ambao kwamba wao hawana swala wafungieni. Wewe wafunga kwa ajili ya swala, sikufunga kwa ajili ya. Sasa lao mtu atafunga duka asende kuswali, faida ya kufunga nini? Na mtu atakwenda kuswali hakufunga duka, hilo ndo litakiwalo. Kwa hiyo si makosa kuendelea na biashara kwa asokuwa Muislamu wakati wa swala, wakati wa Ijumaa. Swala la pili asema